Naitwa Gelasius Gaspar Byakanwa, balozi wa Tanzania nchini Burundi. Kama ambavyo nimeeleza awali ni kwamba nimeambatana na vijana 31 kutoka Burundi na walimu watatu wa vyuo vikuu vya Burundi. Tumekuja Mwanza kufanya utalii wa kujifunza, na nimeshatoa maelezo ya kutosha kuhusiana na kwamba utalii huu umetokana na wanafunzi wenyewe kushiriki masuala ya Kiswahili. Jambo ambalo napenda kulisisitiza au kulisema ni kwamba watu wanaweza kujiuliza kwa nini nimechagua kuja Mwanza. Nimechagua kuja Mwanza nikitambua kwamba Mwanza kuna vivutio vingi vya utalii, lakini Mwanza ukiangalia kwenye ramani za utalii haijafika kasi ile kama yalivyo maeneo mengine. Leo hii tuko kwenye kisiwa cha Saanane. Nimemuuliza mhifadhi mkuu idadi ya wageni kutoka nje wanaokuja kwenye kisiwa hiki. Amenieleza kwamba ni kati ya 300 mpaka 500. Nikilinganisha na takwimu ambazo zinatajwa kwenye mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, itaonekana kwamba takwimu hizi bado ziko chini. Sasa kitu nilichojifunza Burundi ni kwamba Warundi wanapenda utalii na wanatoka sana kwenda nje. Isipokuwa Warundi wanajua Zanzibar, hawajui maeneo mengine. Kwa hiyo lazima zifanyike jitihada kubwa za madhubuti kuhakikisha kwanza Mwanza tunaitangaza. Na hawa waliofika leo, hawa tuliokuja nao 31 wanatoka maeneo tofauti ya Burundi. Hawa wakirudi Burundi, eneo wanalolijua ni Mwanza, sio maeneo mengine ya Tanzania. Kwa hiyo wakisimulia Mwanza, Warundi wengi watapenda kuja Mwanza. Na kimoja ambacho tunaweza tukakiona ambacho hakifanyiki kwenye maeneo mengine, unashangaa kwanza hata biashara za hii miji Bujumbura au Gitega na Mwanza hazipo. Hatuna mabasi yanayobeba abiria kuwatoa Burundi kuja Mwanza au kuwatoa Mwanza kwenda Burundi. Ni swali najiuliza maswali mengi kwamba inakuwaje, kwa nini hatuna hizo mawasiliano ya namna hiyo. Watu wanasafiri sana kwenda Dar es Salaam. Yaani Warundi wanasafiri sana kwenda Dar es Salaam, wale wanaofanya biashara, lakini hawaji Mwanza sana. Lakini pengine inaweza kuwa ni kutokana kwamba pengine Mwanza hatujafanya matangazo ya kutosha kuhusiana na vivutio tulivyo navyo, lakini hatuja linki na hizi nchi zilizotuzunguka kuhusiana na vivutio tulivyo navyo. Kwa jitihada hizi tunazoanza nazo za kuwaleta Warundi kuja kuona, hawa wakirudi watasimulia na Warundi wengine watajua ni kitu gani kinafanyika Mwanza. Na ninaamini kwamba tuna zile mentalities ambazo tumebaki nazo za kuleta watalii wanaokuja kuona vitu vya asili, yani kwa maana milima, wanyama, ile crater na nini. Hivi ni vitu vya asili, hatujavitengeneza sisi wenyewe. Lakini utalii umekuwa kuama kutoka kwenye nature kwenda kwenye money made. Yani vitu ambavyo vimetengenezwa. Kwa mfano kama tulivyokuwa tunaangalia, tumeona meli, tumeona daraja, ni vitu ambavyo ni vimetengenezwa na binadamu, lakini vinaweza kuwa ni kivutio cha utalii. Kwa hiyo chachu ninayoitoa kwa watu wa hifadhi na watu wa utalii ni kuona pia ni namna tunavyoweza kutengeneza linkage ya hivi vitu ambavyo vimetengenezwa na binadamu navyo vikawa ni sehemu ya vivutio vya utalii, lakini wakati huo huo tukajoin na hivi ambavyo ni natural ambavyo vina wanyama. Mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kufika Saanane. Nimeona kinachofanyika Saanane, nimepata simulizi ya kinachofanyika Saanane. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kutangaza, na mimi nikiwa balozi mmoja wa la jukumu ni kuwatafuta watalii na kutangaza maeneo haya. Muda wangu ambao nakaa hapa na pengine nitaongea na mhifadhi mkuu tupate content iliyoko Saanane. Ukifika kwenye kituo cha ubalozi cha Bujumbura tuna skrini kubwa ambayo yenyewe inafanya kudisplay maeneo ya utalii na vivutio. Hatukuwa na kitu cha Saanane. Kwa hiyo pengine nipate hiyo content ya Saanane iwe ni sehemu ya kutangaza Bujumbura. Na uzuri ni kwamba hapa Bujumbura ni safari ya kutwa moja. Umefika Mwanza, umekaa siku zako mbili, alafu unarudi Burundi. Kwa hiyo nafikiri ni matangazo, na bahati nzuri social media hizi zina impact kubwa sana. Tungeweza kupata hizi mnazoziona watu wanapita wanarekodi. Kwa mfano kama hawa vijana tukarekodi kidogo, akaongea kwa Kirundi, aka-attract, akasema kuwavutia Warundi waje. Ikienda kwenye social media impact yake mtaiona.
Kwa hiyo nafikiri tutumie hii fursa, kama tutapata vijana hao na wanyama akaongelea kwa Kirundi au kwa Kifaransa, sawa, inakuwa ni mechanism ya kuwafikishia, kwa sababu wenzetu lugha nyingi kubwa wanayotumia ni Kifaransa au Kirundi, na hiyo ikiwafikia wao wenyewe inaongeza, kwa sababu unakuwa umeongea kwa lugha yake, anaamini huyu aliyefika ni Mrundi mwenzangu, naye anaweza kufanya ifike zaidi. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba, lakini tukienda kimataifa zaidi, mimi nafikiri tunahitaji kutengeneza connections za watalii kujua kwamba anaweza kufika Kilimanjaro, akifika Kilimanjaro anaweza kwenda Mwanza kwa flight zipi na akaona kitu gani kingine. Watu wa uhifadhi wanafanya kazi kubwa sana. Swala ni kuzileta hizo connections pamoja ili mtu anapofanya tunaita mtalii kabla hajatoka nyumbani kwao huko aliko anakuwa ametengeneza ruti yake kwamba nikifika Tanzania nitaenda wapi na wapi na nitaenda wapi kuona nini.